Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Natumai yuko vizuri kabisa. Tunafahamu siku ya Jumatano kwa maana ya kesho kuna mechi kati ya Young Africans wakichuana na KENGOLD katika kiwanja cha KMC Complex. Tunafahamu kuelekea mchezo huo kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa, na leo hii tuko na MALAIKA wa SIMBA yuko hapa kuzungumzia kuhusu mechi ya kesho. Bana MALAIKA wa SIMBA, mambo vipi?
Yes, mambo ni poa sana.
Uko vizuri?
Yaani niko vizuri sana.
Kwanza hali ya ndoa inaendeleaje?
Tupo katika hatua ya mwisho mwisho.
Mwisho mwisho.
Baada ya mechi ya kesho kumalizika na mechi ya Simba Sports Club ya Alhamisi kumalizika, tutawapa taarifa rasmi kwamba hii ndoa tunaifanya lini.
Bwana we.
Yes.
Sasa hivi asali umeshakula za kutosha?
Nishakula asali mpaka save lita 2.
Lita 2 ushalamba.
Nishalamba lita 2, mbakiza lita 1 tu kumalizia kesho.
Utaugua kisukari?
Hapana, asali ni tamu sana. Yaani maandalizi ambayo tuliyokuwa tumeyafanya, asali ukiila kwa pupa basi itakuwa ni shida, lakini mimi naila taratibu hadi najisikia raha.
Yes, Young Africans mtani wako kesho anashuka dimbani KMC, anawakaribisha KENGOLD. Mchezo uliopita uliona pale kwenye uwanja wa KMC walishinda za kutosha. Hii mechi ya kesho unaionaje?
Ni kwanza MALAIKA wa SIMBA nataka tu ni washauri kitu. Natoa ushauri. Na huo ushauri wangu wasipousikiliza viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga na kocha wao yule Saidi au Side Mnyamwezi, wasiponisikiliza kitakachotokea mimi wasinihusishe. Yaani ninatoa tu shauri leo rasmi, natoa ushauri. Yanga kesho Yanga waende wapambane, waende wakatafute sare.
Sare?
Yes.
KENGOLD?
Hiyo KENGOLD hiyo. Sawa. Kwa mziki waliokuwa nao sasa hivi na walivyojiandaa. Kumbuka mechi ya kwanza walishinda goli moja papato papato na tena walibebwa Yanga. Sasa safari hii KENGOLD amejipanga vya kutosha. Yaani natoa ushauri kwa viongozi na wachezaji na kocha pamoja na mashabiki wote, kesho wajiandae, wapambane, wakatafute sare, wasijiloge wakapishana KENGOLD. Wakipishana tu basi inakuwa ni msiba.
KENGOLD kwa kikosi gani ulichonacho au kwa usajili huu?
Usajili ambao umeufanya KENGOLD ni usajili ambao ni hatari sana. Ni wachezaji ambao wanaifahamu vizuri ligi ya Tanzania na wanafahamu vizuri kwamba kona zote, yani kwa taarifa wanazifahamu kona zote za Dar es Salaam ambazo Yanga Africa anapita. Kwa hiyo wamesema kwamba wao walipo Yanga na wao na pia wapo, na ndio maana wameingia jana wameingia saa 11 majira kama haya. Yeah. Walivyoingia tu akaniambia MALAIKA wa SIMBA, usio na wasiwasi, shughuli imeisha.
Kwa Young Africans ninavyojua mimi ule ukuta uko solid sana. Nataka kuniambia KENGOLD wanaweza wakauvunja?
Kwa sababu Yanga kwa mechi kadhaa hawajakutana na forward hatari. Na ndio maana unaiona kwamba wana ukuta mzuri, lakini hawana ukuta mzuri. Niwaeleze kwa hawa kina Morrison, mdogo wake Morrison pale ipo fundi mafundi ametoka pale Msimbazi pale. Nafikiri unamfahamu vizuri. Anatumia mguu wa kushoto, anatembea kama upepo, akipiga amepiga. Nixon yuko pale ndani, na wamesema kwamba kesho ni siku ambayo mtoto hatumi dukani. Yaani kesho tunawapa taarifa Yanga, KENGOLD kamati mzima imesema Yanga kesho hatumi mtoto dukani. Kitakachotokea wasiponisikiliza vizuri, wakinidharau family life, ila kitakachotokea naomba Yanga mimi wasinihusishe. Sasa wewe MALAIKA wa SIMBA huyu mchawi sana, mchawi sana, hapana. Ila nimewapa tahadhari kabisa Yanga kesho waende wakatafute sare.
Kina Bernard Morrison hawajacheza kwa muda mrefu sana. Kesho unatarajia kuona wakifanya chochote
Kwa sababu Morrison ana hata kama akawa hajacheza muda mrefu, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa katika nchi hii na anafahamika uwezo wake. Majeraha ambayo amemsumbua, lakini sasa amesha recover. Na amerecover, amerudi yule Morrison sio yule namjua wewe mjeuri, amekuwa Morrison mstaarabu. Anasema anahitaji kuiambia Tanzania kwamba yeye sio Morrison yule, ni Morrison mpya.
wa KENGOLD?
Yes. Ni Morrison mpya ambaye amesema kwamba wale wote waliokuwa na mdharau mechi ya kesho anaenda kuambia kwamba mimi ndo Morrison. Kwa hiyo Yanga wajiandae kwa hicho kifo.
Maana narudia kusema kauli yangu, wakisema wapishane na KENGOLD, Allah akbar. Yaani naona kabisa kwamba ni boti linazama lenyewe bila kuzamishwa.
Ile gusa achia tutaiona.
Ile gusa achia, wataachia kwenye goli lao, akrilahi wallahi tena. Yaani ile gusa achia, watagusa, wataachia, Musa anachukua mpira na afunga yeye. Yaani hiyo gusa achia ni kweli, huo msemo mzuri sana. Mimi nimependa sana. Wanagusa, wanaachia. Sio nzuri eh? Musa anachukua, walioachia anatia nyavuni. Baada ya mechi kumalizika, ndugu mwandishi wa habari, nakupa hii taarifa na pia uwe nayo. Kama mwana Yanga, shauri yako uwe nayo, na Watanzania wote. Malaika wa Simba anasema kwa maandalizi waliyofanya KENGOLD kwa ajili ya mechi ya kesho, ninawaomba wana Yanga, ninawaomba wana Yanga, kesho muende mkatafute sare. Mkitafuta ushindi kesho, mnachezewa mpaka familia zenu zitawasahau. Yaani kesho Yanga wakienda kupishana na KENGOLD, hakilai watapata kipigo mpaka familia zao zitawasahau.
Eh bwana. Wakishinda
Washinda nini? Nimempa sare, labda shinda ya njaa. Yaani kesho familia za timu mzima wa Yanga kesho zinawasahau, yaani kwamba zinawakataa, hawa sio familia yetu. Kwa kichapo watakachopata kesho dhidi ya KENGOLD. Na ndio maana nimewambia nimewapa sare. Na hiyo sare yenyewe yaani kwamba nimewambia wapambane. Na ndio maana malaika wa Simba leo natoa ahadi yangu dhidi ya mechi, natoa kabisa ahadi.
tupe ahadi.
Natoa kabisa ahadi hiyo dhidi ya mechi ya kesho. Yanga sio ushindi, ni kitu moja. Yanga akipata hata sare, naweka ahadi kwa ajili ya sare, sio ashinde.
Hata sare.
Najua hana uwezo wa kushinda mechi kesho, dhidi ya kufungwa tu. Akipata hata sare kesho, naomba wana Yanga wote, wa kwanza namtaja Mzee wa Uchebe wa Yanga huyo, wa pili Mzee wa Mashuka, wa tatu Pacome Mchongo, na wengineo wote wani pale pale uwanjani, pale pale uwanjani pale, mechi na hichi wanikamate, wanipige pale nywele zangu, nywele ambayo natumia gharama kubwa sana hizi, gharama yake ni kubwa mno, sawa. Yaani nikienda kila baada ya wiki na bosi wangu anawekeza hizi nywele mpaka najisikia vibaya.
Hebu ngoja kwanza. Hizi nywele hizi mpaka sasa hivi umeshatumia kiasi gani hapa?
Mara ya mwisho kabisa nimeona bosi wangu ametoa fedha. Mara ya mwisho wiki iliyopita ametoa fedha sio chini 270,000.
270,000 kwa ajili ya kutunza nywele.
Yes, 270,000. Ametoa hiyo fedha kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kutunza tu hizi nywele zangu, gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo sasa ninawapa hii taarifa. Kesho hadi yangu, Yanga akipata sare wachukue, wanikamate watu wote na serikali siingilie, wanipige pala. Baada ya kunipiga pala, sawa, naye pia wachukue bakola. Wachukue bakola pale pale wanilaze, wanipige bakola 10. Mzee Shuka anipige bakola 3, Pacome anipige bakola 3, sawa, Mzee Udevu anipige bakola 4, jumla zitimie bakola 10 pale pale hadharani, na serikali siingilie. Hiyo ahadi kwa ajili ya Yanga akitoa sare, sio ushindi. Akitoa sare, maana mwanzo nimesema kwamba nina hapa ushauri. Sasa ushauri hautaki, basi kitakachowakuta. Wanasema hivi, mtoto akililia wembe mpatie wembe, ukishamkata atajua kumbe hapa kuna maumivu. Sasa kwa sababu Yanga asili yao wana kiburi, najua watapinga, ila hicho kiburi chao ni lazima atakuta ndani. Sawa, amemwacha mkeo ndani, anarudi anakuta mkeo yeye yuko na Masai.
Tena Masai
Yani lazima sitamwachia ulinzi Masai. Sasa huyo Masai ndo kaa yani baba ya nyumba mechi ya kesho. Maana wao wanajua KENGOLD Masai. Sasa yule Masai mlinzi sio mlinzi tena. Yule Masai ndo anakuwa ni baba mwenye nyumba. Kwa hiyo Yanga kesho jiandae kwa ajili atoe sare. Hapo ndio ushindi wake.
hapo umewapendelea.
Hapo ndo kidogo nimwapendelee, lakini hadi yangu hivyo akitoa tu sare. Ninaomba kabisa ndugu waandishi habari, na mkipost kabisa ninawaambia. Naomba malaika wa Simba nasema Narudia kwa mara nyingine, Yanga tafuteni sare. Mkitoa sare, mkitoa angalau sare, angalau sare, chukueni kiwembe, si mtatumia si upanga, sijui waninyoe pale katikati pale hadharani, na serikali siingilie. Na baada hapo nipige bakora 10.
Bana, hii mechi ushaicheza kama ulivyocheza ile MCL ya usiku au vipi?
Na ndio maana nimeamua kuambia Global TV kwamba mimi malaika wa Simba nimekuja kuwapa tu onyo au kuwapa tahadhari Yanga, hii mechi wajiandae kwa ajili ya kwenda kutafuta sare, wasiende kutafuta ushindi. Sio? Wasiende kutafuta ushindi. Wakienda kutafuta ushindi tu wanasema kwamba mbombo ngafa.
Ndio nini hiyo?
Mbombo ngafa.
Ndio nini hiyo?
Maana mbombo ngafa, Yanga nakufa.
Kikubwa nini hicho? Kikubwa eh?
Kwa hiyo hiyo ni tahadhari yangu. Sasa mtake mstake, kesho tukutane pale, wote wajiandae. Na naomba Pacome, naomba Mzee wa Shuka, naomba Mzee Uchebe, njoeni na vifaa kabisa kwa ajili kwamba mkitoa sare mlinyoe pale pale hadharani.
Bana we, sasa hiyo ilikuwa ni Yanga na KENGOLD tarehe 3 mwezi tarehe 8 mwezi wa 3 unakutana naye. Mpe salamu.
Hicho kipolo changu
Kumbe ni kiporo?
tarehe 8 mwezi wa 3 ni kipolo.
Yes.
Wakati huo nipo katika fungo la Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani nitaingia kwenye ibada. Kwa hiyo ibada nitakayoifanya kwa ajili ya kufika katika hiyo tarehe 8, na itakuwa kama siku ya 8. Yaani tunaanza kufunga mwezi wa Ramadhani tarehe 1 mwezi wa 3. Kwa hiyo tunapoanza kufunga tunasema Mwenyezi Mungu tunaomba utusaidie sana kwa ajili kwamba kipolo chetu sawa kisiende kuharibika, maana vipolo vinataka kuharibika. Sasa kuharibika kwa nini sio kutufunga, kutoa sare. Sasa sisi hatutaki kutoa sare na hawa nani, hawa makoroma hawa. Sawa, hatutaki makoroma kutoa nao sare. Tunahitaji kwenda kuwashughulikia vizuri. Mechi kimalizika tuwapige sio chini ya goli 3, ndio tutajisikia raha ya mistarehe.
Goli 3.
Yeah, ibada tunaifanya ibada kubwa sana ambayo haijatokea duniani. Mwezi wa Ramadhani kwamba kabla kesho ndio tarehe 30 tunaanza kupiga ibada.
Chuma 3.
Chuma 3 kama yuko Tabora ndugu yake. Asi ndugu hawa. Hawa ni ndugu Tabora na hawa ni ndugu. Kwa hiyo kilichomkuta Tabora kitamkuta yeye tarehe 8.
Wanasema siku hizi marefari kama kuna kitu mnawapa hivi.
Maana ubaya ubwela. Na bado. Na bado. Yaani nasema na bado hawajasema. Na bado hamjasema. Watu wote wa Yanga na bado hamjasema. Yaani mtalalamikia marefa wewe mpaka mtakauka makoo yenu. Na ikiwezekana utapata ukichaa akili. Mwisho wa siku ligi inaisha, si ndio mabingwa. Na ndio maana tukasema ubaya ubwela. Msimu huu tunachukua tunaweka wa kila mechi. Hataki utani. Tunachukua tunaweka wa kila mechi. Sasa hilo neno hilo kuchukua kuweka wa neno kubwa sana. Na maana neno ubaya ubwela. Kwa hiyo tukutane tarehe 8, ni mbali sana. Ila najua ni kipolo changu.
Kiporo.
Hicho ni kipolo. Na nikiangalia kabisa kwamba nimekiwa kwenye friji na naomba kabisa ile friji umeme usikatike katike, isije kipolo ikaanza kubadilika rangi. Hapana, naomba kigande.
Kachacha.
Kachacha.
Bana, umeiona Simba bungeni.
Hapo wewe mwandishi habari mkorofi sana. Wewe mchokozi sana. Hii ni mwanzo tu. Ni mwanzo tu kwa sababu ndio timu ambayo inawakilisha nchi sasa hivi. Yaani ndio timu ambayo inawakilisha nchi. Kwa hiyo muona hii bado. Wasubiri kwanza tunavyoingia nusu finali, tunavyoingia tena finali, wataona mengi. Yaani mwaka huu watayaona mengi. Sasa ukisikia kwamba utaona mengi, ishi miaka mingi uone mengi, ndio mwaka huu. Yaani kwamba wanayanga watayaona mengi juu ya Simba Sports Club. Na watajua kweli kumbe Simba katika hatua hizi hanaga utani. Wewe ukimuona wewe ulisikia Simba ana njaa yake, unamshika sharubu anakuangalia tu. Huyo Simba? Simba akiwa na njaa hakisikia hata kijiti tu amekuona na atakutimua mpaka akushughulikie. Kwa hiyo safari hii waseme we bado na bado na bado na bado.
Bado hawajasema, watasema. Midomo yao watanuna. Vile vidomo vyao vitakwisha vyote baada ikifika tu mechi ya tarehe 8 kuimaliza. Kuanzia tarehe 9.
Ndio.
Kuanzia tarehe 9.
Ndio.
Wale wote mbwa wote wanabweka wale. Sawa, wataacha kubweka. Yaani kuanzia tarehe 9 mbwa wote wanabweka vimbwa koko vile. Maana hao ni mbwa koko. Mbwa koko hawa baada tarehe 8 kumalizika tarehe 9 mbwa koko mwisho wao wa kubweka.
Bwana. Sawa. Neno la mwisho kwa mechi ya mtani wako wa kesho.
Neno la mwisho. Ombi langu lile lile narudia. Neno la mwisho kwa mtani wangu, akatafute sare. Basi. Huo ndio msaada wangu. Huo ndio msaada wangu. Kwa namna game hivyo icheza, huo ndio msaada wangu. Na game nikiichezaga sijawahi kukoseaga.
Kwa hatari.
Yes, yani nakuwa ni balaa kwa sababu siko peke yangu, niko na mtu mmoja ni hatari na pia hivyo hivyo. Akiamua kusema kwamba akimbie kwa spidi, alafu changa mtu ni mzee, wewe hata wewe huwezi kumshinda. Yes. Kwa hiyo sasa game nimeicheza ala hala hala hala. Wana Yanga, mnaomba kesho chezeni, mjue kabisa mnacheza na timu ambayo inachukua pointi 3. Sasa wasije wakafunga goli nyingi. Bora hata funga goli moja kama mkubwa. Ndio maana nimesema hapo watafute sare. Wakisema wana viherehere na vidomodomo. Hey. Mimi huko sipo ndugu yangu.
Bana, shukrani sana.
Na asante sana.
Kila la heri.
Asante.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.